Wakati tuna introduce mfumo wa vyama vingi nchini, wananchi walihusishwa. Ukiachilia mbali hii ishu ya Mbeya na inayowakumba Chadema, lakini kuwa mpinzani nchini ni kama vita. Yaani siasa za upinzani, hoja kinzani kwetu ni kama bado hatuko tayari kwa kiasi kikubwa sana. Tumekuwa tukizungumza hapa kwa muda mrefu sana. Yaani Baba Levo kasema vizuri kwamba kuwa mpinzani haina maana kwamba sasa uvunje sheria. Lakini kuna context nyingi ambazo ukijaribu kutazama sababu ya msingi ya kutokea migongano na mivutano hiyo huwezi kuiona.
Yeah.
It's true, hapa tumesikiliza upande mmoja. Huu ni upande wa Chadema, viongozi wao wanalalamikia kupigwa na uonevu mwingi ambao umetokea. Hatujasikiliza upande wa jeshi la polisi kuweza ku cross check na kupata uhakika wa hiki ambacho Chadema wanazungumza. Lakini tayari kuna ripoti baadhi ya viongozi wamelazwa kabisa.
Yeah.
Maana yake kuna namna ina justify kabla hata kuwasikiliza polisi. Yaani kama mtu kalazwa, okay, madaktari wao kama wakikupima, si unarudishwa nyumbani kwamba bwana sikiliza, kuna dawa hapa za maumivu nenda katumie.
Mm.
Ukisikia kuna mtu kalazwa,
Sio kitu kidogo.
hata kama hujasikiliza upande wa jeshi la polisi, kuna taarifa ya awali unaanza kuipata kwamba hali haikuwa shwari na haijawa kwenye tukio hili tu, ni mfululizo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nikasema wakati kuna maneno yanazungumzwa, unajua tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya, labda sasa kuna haja ya kwenye katiba mpya tukifikia tu discuss tena kama tunataka mfumo wa vyama vingi au hatutaki. Unanielewa?
Mm.
Yes, kwa sababu tunachotaka sisi si maendeleo.
Mm.
Kama maendeleo tunaweza tukayapata kwa chama kimoja, why tuwe na vyama vingi? Kama vyama vingi, haya ndio baadhi ya matokeo yake. Kwa sababu unajua katiba, wananchi wanaenda kuamua vile ambavyo wao wanataka wajitawale.
Mm. Yeah.
Kama tulikubali tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, maana yake tunaweza tukapiga kura pia ya kuondoa vyama vingi. Kwa sababu kwani tunataka ni nini?
Yeah.
Tunachotaka ni maendeleo.
Yeah.
Kwa hiyo, yani kwa hiki ambacho kinaendelea, ndio maana nikasema hawa ni viongozi wa Chadema wamezungumza hayo walioyapitia chini ya jeshi la polisi. Lakini hatujasikiliza jeshi la polisi kuthibitisha na wao upande wao wa hiki kinachoendelea. Lakini ikitokea kuna watu wamelazwa, yani manake madaktari hawawezi wakamlaza mtu mzima.
Mm.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.